Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo nimeamua nikuletea update hii hapa, na hii bwana ni ya moto kweli kweli. Hili ni swala ambalo limehappen huko WCB, nazungumzia Wasafi. Ni kwamba mambo bwana yameshaanza kuwa chembwele kati ya Mama Dangote na bibie ZUCHU au Zuhura. Tunafahamu kabisa kwamba ZUCHU bwana ndiye mpenzi wa Diamond Platnumz na Mama Dangote ndiye mama mzazi wa Diamond Platnumz. Sasa kuna jambo ambalo limetokea hivi karibuni ambalo linaonekana kabisa kwamba litakuwa limesababisha fukuto kidogo pale kati ya ZUCHU na Mama Dangote mwenyewe, kutokana na kwamba ukizingatia kuna vitu ambavyo vinaonekana kabisa kwamba hawa wawili bwana watakuwa wamegombana, japokuwa hapo awali walikuwa wanaonekana wako very peaceful, wanaishi vizuri kabisa, ni hawana ubaya na walikuwa wanaonekana wanapendana, lakini hivi karibuni bwana kuna jambo ambalo limetokea linaonyesha kwamba limemkera mmojawapo, au kuna jambo ambalo limesababisha hawa wawili wamechukiana, au kuna ugomvi ambao umepelekea hii issue kutokea. Tunafahamu kwamba Diamond na ZUCHU bwana ni wapenzi, of course mpaka sasa hivi wako active kwenye mapenzi yao, lakini pia vile vile Mama Dangote ndiye mama mzazi. Sasa iwapo kama Mama Dangote akiamua kwamba hamtaki huyu mwanamke, tunajua kabisa kwamba uaga hayo mahusiano yanaishaga hewani, yani juu kwa juu, chap chap, bwana, na ukoo mzima pale wa WCB wanaanza wanamkataa huyo mwanamke, yani wanamchukia, wanamblacklist kama the way ambavyo ilitokea kwa Hamisa Mobetto. Bwana, unakumbuka kabisa, na hiyo ni issue ambayo watu wengi sana ambao ni wadau wa entertainment industry wanaelewa kabisa kwamba Hamisa Mobetto, sababu ya Hamisa na Diamond kutokuwa katika mahusiano official ni kutokana na kwamba Mama Dangote alikuwa hamtaki kabisa Hamisa Mobetto. Hatujui alimkosea nini au vipi, hatujui. Labda Mama Dangote alikuwa anatamani, alikuwa anapenda kwamba Diamond amuoe Zari kipindi kile, na walikuwa tayari wameshazaa watoto wawili na nini, lakini at the end of the day sababu ya Zari kuachana na Diamond ilikuwa ni Hamisa Mobetto, kwamba Diamond alichiti na Hamisa. So hiyo ndio ilikuwa sababu. Sasa hatujui labda hiyo ndio ilikuwa sababu ya Mama Dangote kumchukia Hamisa au vipi, lakini mpaka sasa hivi inavyosemekana ni kwamba Mama Dangote hamkubali kabisa Hamisa Mobetto. Hata mtoto ambaye Diamond amezaa na Hamisa hatujawahi kumuona akiwa na hangout na Mama Dangote kama bibi yake, umeelewa? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa this time around inaonekana kwamba hili jambo nalo linataka kuhamia tena kwa ZUCHU, kwamba ZUCHU kutokuwepo na maelewano kati ya bibie Zuhura na Mama Dangote, kutokana na kwamba Mama Dangote kwanza kabisa ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba ameletewa zawadi kutoka kwa Tanasha. Tanasha nadhani unamkumbuka. Tanasha nadhani unamkumbuka. Tanasha bwana ni yule bidada kutoka Kenya ambaye na yeye pia amezaa na Diamond Platnumz. Unafahamu kwamba Tanasha amezaa na Diamond na wana mtoto mmoja wa kiume ambaye anafahamika kwa jina la mtoto anaitwa Nasib Junior, yani amechukua jina la Diamond Platnumz. Umeona Tanasha bwana ana mtoto na Diamond. Na ukimwangalia mtoto ambaye Diamond amezaa na Tanasha ni copyright. Yaani ukitaka kujua kwamba yule Nasib Junior amefanana na Diamond, ukiangalia tu kuna baadhi ya picha zikiangaliwa au zikiwa zimeshafanyiwa sana comparison huko mitandaoni, zinaonyesha kabisa kwamba ni wazi hawa wawili bwana wanafanana. Yaani Diamond na Nasib Junior ni copyright, ni copy and paste. Sasa hiki kitu bwana kimekuja kuonekana huku mitandaoni baada ya Mama Dangote kuposti kwamba ameletewa zawadi ya birthday na Tanasha, kitu ambacho watu wameanza kujiuliza kwamba imekuwaje tena Tanasha amemletea Mama Dangote zawadi ya birthday? Ina maana kwamba anataka kurudiana na Diamond, kuna nini kinaendelea? Mama Dangote kwa nini amepokea au ameposti? Angezipokea tu, lakini hakukuwa na haja ya kuposti. Kwa nini ameposti tena hizi zawadi ambazo ameletewa na Tanasha, mtu ambaye ni baby mama wa mwanae, na ukizingatia sasa hivi mwanae tayari ana mahusiano mengine na ZUCHU? Kwamba watu wamekuwa wanajiuliza huko mitandaoni kwamba what is going on, nini kimetokea na nini kinaendelea. Umeona bwana. So Mama Dangote mwenyewe ameposti katika ukurasa wake wa Instagram. Katika ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote ameposti hivyo kwamba natoka zangu site, nakutana na surprise ya zawadi yangu ya birthday kutoka kwa Mama Tom Kaka Tanasha Donna. Yani sina cha kusema ila nasema alhamdulillah. Umeona bwana. Kwa hiyo bwana, kwa hiyo Mama Dangote amemshukuru Tanasha kwa kumletea zawadi, na inaposemekana kwamba Tanasha bwana ilikuwa bado kidogo tu waoane na Diamond. Umeona eh? Sema tu kuna vitu ambavyo Diamond alikuwa anavitaka Tanasha afanye, Tanasha alikataa, ndo hapo wakakosana. Lakini Tanasha nasikia mpaka alibadilishaga dini kisirisiri ili mradi tu waoane na Diamond. Umeona bwana.
So ndo hivyo mambo yalivyo. Watu wamekuja kuweka comment hapo chap chap. Kuna comment hapa imekuwa highlighted, wameandika kwamba bwana Tanasha Diamond bora amuoe Mzanzibari, amwache Mzanzibari tumcheke. Umeona bwana, watu wanasema kwamba Diamond bwana amuoe Tanasha, amwache Mzanzibari ZUCHU ili wao wacheke. Haya, lakini pia vile vile Mama Dangote bwana ameweka posti pia ambayo inaonyesha ujumbe. Tanasha sio tu kwamba ametuma zawadi, ametuma zawadi ya maua, hela, umeona, na mapochopocho mengine. Yaani ametuma madolari kibao humu ndani, mapafyumu, umeona bwana, maua ya kutosha, manoti mule ndani. Katika yale maua kuna manoti 10,000 10,000 pamoja na madolari dolari mule dola 100 100. Umeona bwana, hizo ni zawadi za Tanasha kwenda kwa Mama Dangote. Alafu sasa kuna ujumbe vile vile ambao Mama Dangote naye pia ameuposti huu ujumbe. Kwanza kwenye mambo ya dola hapo ni dola nyingi, sio dola chache, labda dola 100, 200, dola za kumwaga. Lakini kuna ujumbe vile vile ambao Tanasha amemwandikia Mama Dangote bwana. Nataka nikusomee kabisa hapa ujumbe wenyewe unasemaje. Ujumbe ambao Tanasha ameuandika ambao ameuambatanisha na zawadi ambazo amemtumia Mama Dangote unasomeka hivi. Ngoja tuusome chapo kwa sababu tunajua binti huyu ni Mkenya huyu, kwa hiyo Kiingereza kimelala hapa. Binti Tanasha ameandika kwamba mama, happy belated birthday, something small for your birthday mom, keep my promise, may Allah bless you, I hope you like it always and always, love, love T. Umeona, akiwa anamaanisha kwamba mama, hiki ni kitu kidogo nimekuletea kwa ajili ya birthday yako, ninatamani ukipende na pia utunze ahadi yangu kutoka kwa mpendo wako T. Huyu T ndo Tanasha. Kwa hiyo minoti, mapafyumu, milungula ya kumwaga nini, hizo ndo zawadi ambazo Tanasha amemtumia Mama Dangote katika siku yake ya kuzaliwa. Kitu ambacho labda ulikuwa ukijui ni kwamba Tanasha na Mama Dangote wana share birthday, na maanisha kwamba wote wamezaliwa tarehe 1. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na Tanasha sio tu hivyo, katika hiyo post ambayo Mama Dangote ameiweka katika ukurasa wake wa Instagram, baada ya kuweka ile caption, Tanasha akaja akacomment pale chini kwamba happy belated ma. Umeona, yani kama vile anamtakia vile vile anamtakia siku njema ya kuzaliwa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa huku wadau wanajiuliza kwamba nini kinaendelea? Imekuwaje tena Tanasha na Mama Dangote wamekuwa karibu hivi ghafla? Kuna uwezekano kwamba Diamond amerudia, anataka kurudiana na Tanasha, kwa sababu issue ya Diamond kurudia maex wake sio kitu kigeni. Diamond alishawahi kudate na Wema wakaachana wakarudiana tena. Umeona bwana? Diamond ameshawahi kudate na Zari wakaachana wakarudiana tena. Diamond kisha date na Hamisa wakaachana wakarudiana tena. Diamond huyo ameshawahi kudate na Tanasha wakaachana. You never know, wanaweza wakarudiana vile vile. Na ukizingatia zamani Tanasha alikuwa hana shepu, lakini sasa hivi Tanasha mashallah bonge moja la shepu. So you never know. Lakini kitu kingine ambacho kimekuja kuonyesha kwamba kuna uwezekano ukawa na ugomvi kati ya Mama Dangote na ZUCHU ni issue ya Mama Dangote kumblock ZUCHU. Ukipita katika page ya ZUCHU ya Mama Dangote, ukiangalia pale ukisearch jina la ZUCHU katika following unakuta hayupo ZUCHU. Kuna watu 49 tu amewafollow, lakini ZUCHU si mmoja wao, which means kwamba Mama Dangote amemblock ZUCHU. Kwa hiyo hapa inaonekana kabisa kwamba hapa kuna ugomvi, sio bure, kuna ugomvi. Maona bwana, kuna ugomvi kati ya ZUCHU na Mama Dangote. So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako, unahisi nini kinaendelea? Ni kiki au ni kweli mambo yameshaanza kuwa chembele? Mahusiano ya ZUCHU na Diamond yameteteleka kidogo, yana mushkeli sasa hivi. Unahisi kwamba Tanasha na Diamond wamerudiana au wana mpango wa kurudiana? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.